Mwanza oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa marais wastaafu, mzee wetu kutoka Zanzibar Rais Dr. Shein, na kwa ujumla meza kuu yote, mimi nimesimama tu kumshukuru Rais kwa kunipa nafasi hii, angalau mjue kwamba tupo tunajitahidi kumuunga mkono na kuungana Watanzania kadri itakavyowezekana. Kubwa tu naomba sana tushikilie amani na utulivu wa taifa letu kama msingi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu. Mwanza oye! Obeja sana.
Asante sana. Mheshimiwa Lowassa.
Mwanza hoye! Sijasikia. Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, kwa kweli sina la kusema. Nimependezwa sana na hadhara hii na kupendezwa sana na hotuba yako. Mwalimu Nyerere ilipofika miaka 10 ya Azimio la Arusha, aliwaambia Watanzania, akija mtu jeuri na fedhuli akakuuliza, ninyi Watanzania mna nini? Mjibu kiungwana, tuna amani. Mjibu kiungwana, tuna amani. Lakini amani hiyo ndio msingi anaotumia Bwana Rais Magufuli leo kuongoza nchi yetu, kuleta mshikamano na umoja wa nchi yetu. Nampongeza sana, anafanya kazi nzuri sana. Kama akiachiwa akapiga miaka yake 10, mheshimiwa, 10, ukipiga miaka yako 10, nchi hii itabadilika, itakuwa nchi kubwa ya ajabu ya maendeleo makubwa sana. Kwa hiyo naomba tumuunge mkono, tumsaidie nchi yetu iende mbele. Rais, nakupongeza sana, hongera sana. Mchaka mchaka, mchaka mchaka, mchaka mchaka, Ali Selema, Ali Selema, CCM hoye!
Chinja.
Mwanza hoye! Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa kutukaribisha hapa ili tuweze kusema neno moja au mawili kuhusu sikukuu ya leo. Leo tunasherehekea uhuru ambao tuliupata wakati huo, lakini kama alivyoeleza Rais, bado tuna kazi kubwa ya kupata uhuru wa kiuchumi ili taifa lisiwe tegemezi. Bado tuna tatizo la utegemezi, lakini naamini kwamba kwa kazi inayofanywa na serikali hii ya awamu ya tatu na zingine zote za nyuma zilizofanya, ninaamini kabisa kwamba tutakuwa tunakaribia sana kupata uhuru wa uchumi. Mheshimiwa Rais, tunakupongeza sana kwa kazi njema. Asante sana.
Wanasema awamu ya tatu. Umesema awamu ya tatu.
Nimesema awamu ya tatu? Awamu ya tatu kwa sababu ndio nilikuwemo kumbe. Awamu ya tano. Basi asante.
Asante sana.
Nakushukuru.
Mheshimiwa Malecela.
Mwanza hoye! Mwanza hoye! Ali Selema, Ali Selema, Ali Selema. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi na mke wangu ambao tumekuja kutoka Dodoma mpaka hapa Mwanza kuhudhuria sherehe hii, tungependa tukushukuru sana kwa jinsi ulivyotukaribisha. Na ninataka niwaambie kweli, kwa mimi ninayetoka mkoa wa Dodoma, ningependa niseme kwamba ushahidi wa kinachofanyika awamu ya tano, ukitaka kukiona halisi, nenda mjini Dodoma.
Kwa mtu ambaye alikwenda miezi miwili iliyopita, ukienda sasa hivi Dodoma kwa maendeleo tunapaa. Kwa hiyo, lakini katika kupaa huko tungependa tukushukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa unayoifanya, na mimi niungane na wenzangu wote waliotoa wito, sio tu kwa wananchi wa Mwanza peke yao, lakini kwa Watanzania wote kwamba tukusaidie katika mapinduzi unayoyaleta Tanzania mpya. Mwanza oye! Asante sana.